52 kuanzia awalam yakfihim, au tunaanza kul kafa ambayo ni 51. Umemunga mkono huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi, wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu na bado tuko kwenye Suratul Ankabut, sura ya buibui, mdudu, sio baibui, vazi la wanawake. Maana katika lahaja wengine wasema pia lile linaitwa buibui, lakini wengine wanalitamka wanasema ni baibui, sio buibui. Buibui ni mdudu na baibui ni vazi, lakini tena wengine wanasema pia na lile linaitwa buibui. Kwa hivyo kwa wale wanaotamka buibui inakuwa utata baina ya mdudu na vazi. Haya, aya ya 51. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Naona kama tunarudia hii, tuliitafsiri hii aya. Haki yake ilikuwa tuanze na 52, lakini haya kuna wengine labda wanaona raha kurudia. Mimi sioni raha kurudia, mimi naona raha kusonga mbele. Kama ulikuwa unaona raha kurudia, mbona hukujifelisha madarasa? Tuliahidi eh? Basi labda ni hivyo. Awalam yakfihim, je, haijawatosha wao, anna, kwamba sisi, anzalna alaika alkitaba, tumeteremsha kwako kitabu hiki, yutla alaihim, kinasomwa kwao. Watu wakishakupinga kitu, jambo lolote linaweza kuwa hoja katika kupinga. Mtu akikuchukia, basi hata sura yako inaweza kuwa sababu ya yeye kukukataa. Mimi simpendi, litizame lile sura lake. Kwa sababu hakupendi, basi na sura nayo ataiona mbaya. Na kinyume chake, akikipenda kitu mtu, hata kama hakuna sababu ya msingi, atasifu kile kichwa. Bwana, kwanza kitizame kilivyokaa kile kichwa chake chenyewe peke yake kinaonesha ana elimu. Kichwa kinaonesha elimu wapi? Lakini ndio mtu akipenda atasifu chochote, na akiponda ataponda chochote. Sasa hawa Mwenyezi Mungu anasema awalam yakfihim, je, haijawatosha wao, anna, kwamba sisi, anzalna alaika, tumeteremsha kwako wewe Muhammad, alkitaba, kitabu hiki, yutla alaihim, kinasomwa kwao. Inatosha hii kuwa muujiza, kwa sababu wewe hukusomeshwa na mwalimu yoyote, na wanafahamu kwamba mpaka umefika miaka 40 wewe si mtu wa kusoma kitu chochote kilichoandikwa wala kuandika chochote kinachosomwa. Halafu umeibuka na kitabu kinachowashinda wasomi kukiandika wala kukihifadhi, wengine wanashindwa na kukichambua mpaka uwafafanulie. Haitoshi hiyo kuwa ni alama ya kwamba wewe umetumwa na Mwenyezi Mungu na kwamba jambo hili si lako, umepewa. Lakini kwa sababu ubishi tu, miaka kama 20 iliyopita hivi na kitu, palizaliwa mtoto Tanzania bara kule, ikadaiwa ameanza kusema kwa ufasaha akiwa mdogo sana, akapewa jina anaitwa Shehe Sharifu. Alitembezwa nchi nzima kwa mtoto huyu mdogo na anasema maneno makubwa makubwa. Kutoka pale wakazaliwa sijui mashehe sharifu wangapi. Tena ikawa kila mmoja anafundishwa, watu wafahamu akaseme anaitwa Sheikh Sharifu, watu wanakusanya pesa. Watu wakaanza kutapeliwa kwa mashehe sharifu kibao. Naye akasema jina langu hasa mimi naitwa Shehe bin Sharifu, Shehe Sharifu. Jina moja tu hilo, mbali na baba yake. Sasa kitu kidogo tu kikishangaza watu, kikaonesha hali isiyokuwa ya kawaida, watu hukikodolea macho wakakikuza na kukiheshimu sana. Huyu hakusomeshwa na mtu mpaka anafika umri wa miaka 40 anaibuka na kitabu kinachowashinda wasomi kukileta kama hicho. Kwa nini lisiwe jambo la kuwatosha watu kuwa ni hoja ya kuwa huyu mtu kapewa nguvu zisizokuwa za kawaida? Tumefahamiana? Kama leo atokee mtu azaliwe kijijini huko awe anazungumza Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani bila kwenda shule, sita atatembezwa nchi nzima, huyo aonekane mtu wa ajabu kabisa. Kwa hivyo awalam yakfihim, je, haijawatosha wao anna anzalna alayka alkitaba, kwamba sisi tumeteremsha kwako kitabu hiki, yutla alaihim, tena kinasomwa kwao kwa mipangilio kabisa ya aya na hesabu na hoja na mantiki na ufafanuzi na kila kitu. Ingetosha kuwa huo ni muujiza. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo la kuteremshiwa kitabu huyu kikasomwa kwenu, la rahmatan, kweli kuna huruma za Mwenyezi Mungu. Ziko wapi huruma za Mwenyezi Mungu hapa? Mtu mwingine wa kawaida anaweza kushindwa kuziona. Huruma zake ziko kwenye mambo mengi, lakini mawili makubwa. La kwanza, jamii ya watu wa wakati ule katika Arabuni ilikuwa wengi wao hawajui kusoma na kuandika, na ilikuwa jambo la kusoma na kuandika ni la gharama kubwa. Mtu anafilisika kwa kusoma na kuandika, auze ngamia, kumlipa mwalimu, kufanyaje ili aweze kufundishwa kusoma na kuandika. Ilikuwa kusoma na kuandika kama kuchora ramani za majengo. Yaani sasa hivi mpaka usomee uwe engineer ndio unaweza ukachora jengo na ramani yake. Na ili litambulike katika ujenzi lazima ulichore litakavyokuwa, njia zitakuwa wapi, vyoo vitakuwa wapi, ukumbi, mapema lionekane lilivyo kabla halijajengwa. Nyie si mnapita soko la Kwerekwe pale, si mnaona ile ramani iliyochorwa pale kwamba soko litakuwa vipi, linaonesha mpaka parking ya magari. Sasa siku hizi huwezi kukubaliwa kuwa injinia au mkandarasi mpaka uchore kitu watu wakione kwa macho kwenye makaratasi kabla hawajakiona halisi kipo kwenye uwanja. Unafikiri taaluma ile wanaipata watu wote? Asilimia ngapi katika jamii wenye elimu ile? Kidogo sana. Basi na wakati huo ilikuwa mtu kujua kusoma na kuandika kazi yake ni kama kutafuta uinjinia, mpaka gharama itumike, ujipendekeze kwa walimu, afundishwe mpaka ajue kusoma na kuandika. Na ndio maana walikuwa wanatamba sana watu wachache wenye kujua kusoma na kuandika. Wengi walikuwa ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Kwa hivyo kuteremshiwa huyu kitabu kinachoandikwa na kusomwa ilikuwa ni changamoto kubwa kweli kweli, kwa sababu yeye ni mnyonge. Alam yajidika yatiman faawa, hoe hae, hana wa kumlipia, maisha magumu, nani kamfundisha mpaka akafika kiwango hiki? Lakini pili, kuwapa nguvu wanyonge kwamba tumepata mtetezi anayejua uchungu wa watu. Na masahaba wengi wakajifunza kusoma na kuandika kwa njia kama hizo. Na je, juu ya hivyo hawakupatikana wengi ukilinganisha na idadi ya masahaba walivyo. Wengi wao walikuwa wanasikiliza aya na kuzitia kichwani tu, lakini inaweza kuwa imeandikwa hapa, hajui kuisoma, lakini kichwani anayo. Ukianza we kuisoma, yeye anaimaliza. Kwa hivyo hiyo ilitosha kuwa ni muujiza. Ndio maana akasema awalam yakfihim Anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahma, hakika katika hilo kuna rehma za Mwenyezi Mungu kwa wanyonge. Tumevamiana. Lakini la pili, rehma kubwa ni ya umma wa Kiislamu, kwamba umma huu unatakiwa ujue kusoma. Ni umma uliopewa kitabu tena tangu mwanzo. Kupewa Mtume salamu utume kumeambatana na kushushiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Nabii Musa alianza kwanza na bakora iliyogeuka nyoka, hakuanza na kitabu. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha fa idha hiya hayatun tasa. Nabii Musa kaanza na muujiza, hakuanza na mambo ya maandishi na kisomo. Taurati imekuja kushuka baada ya Firauni kuzama, wana Israeli kuokoka, ndo yakaanza mambo ya Taurati. Haikuanza Taurati wakati wa mapambano na Firauni, ilikuwa ni fimbo tu, mara nyoka, mara hivi, mara vile, basi miujiza tu. Lakini sisi from word go, tangu neno la mwanzo nenda, imeanza na ikra. Kwa hivyo inaonesha kuwa tunatakiwa lazima mambo ya kusoma na kuandika na kuweka elimu na kutunza kumbukumbu yawe ni kipaumbele chetu Waislamu, sababu ndio dini yetu ilivyoanzia. Imeanzia na kitabu, haikuanza na muujiza wa hivi wa kutupa fimbo ikageuka nyoka. Lakini ukija kwenye utekelezaji utashangaa. Mayahudi ndio wanaongoza kwa taaluma kubwa duniani, na wao nabii wanayemwamini kwa nguvu zote na kuwakataa wengine hakupewa kitabu mapema, kwanza alipewa muujiza. Lakini wao ndio wasomi wakubwa katika dunia leo, katika taaluma mbalimbali wanatamba. Sisi Waislamu tunasuasua, wako wanaojitahidi, lakini wako ambao bado tunafanya uzembe. Wengine hata dini yetu wenyewe hatuijui vizuri, sikwambii kujua mambo mengine. Na ubishi tumeuongeza baada ya kukaa kwenye taaluma. Kwa hivyo tunapewa tanbihi. Wa dhikra, na kumbukumbu, liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Iwe kumbukumbu hiyo kwamba sisi dini yetu imekuja kwenye kitabu na kiko hiki milele na milele kitabaki kumbukumbu. Qur'ani ndio katika vitabu vikongwe kabisa ambavyo bado viko authentic, havijatiwa mikono ya watu. Kwa karne 14 zinamalizika, inakwenda 15, hakijawa na mkono wa mtu. Yani vile vile kilivyokuwa kimeandikwa mwanzo kakiteremsha Mwenyezi Mungu, kiko vile vile kwa karne 14. Hakuna vikao vya kuondoa aya wala kuongeza aya. Tofauti na vitabu vingine havikai muda mrefu, ila kunakuwa na vikao vya kuondoa jambo na kuweka jambo. Kwa hiyo nayo ni kitu cha kumbukumbu kubwa sana. Lakini liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kufanyaje? Kuamini. Kuna Waislamu mu hawaikubali Qur'ani, wanaitilia shaka, na wengine mpaka atokee matatizo ndo anakimbilia kwenye Qur'ani akasomewe au khitma ya mzee basi. Sisi wengine tuko nacho muda wote tunakiamini, na kuna wengine wanaogopa hasa, wanadhani kitabu hiki ni kitabu cha hatari. Usilete mambo ya Qur'ani hapa, wanaogopa. Ingawa wakati mwingine inasababishwa na watu wetu katika kuelezea. Anaweza kwenda kuzipeleka aya pasipohusika, ama kwa kutetea jambo au kwa kuponda jambo. Hili tatizo linatokana na sisi, matumizi mabaya ya membari, matumizi mabaya ya vyombo vya habari, matumizi mabaya ya mihadhara, kwenda ukalisema jambo si mahala pake wala si namna yake, katika kuponda au katika kusifu. Qur'ani haijaja kuponda mtu wala kusifu mtu kwa maslahi binafsi, imekuja kueleza ukweli juu ya maisha ya binadamu. Sasa ukiweza kueleza vizuri kwa kutumia aya za Qur'ani, Huna tatizo. Ukianza na wewe kutumia unavyotaka wewe, lishakuwa tatizo. Hili ni tatizo sugu, linataka tujiongeze. Qul, sema, kafa billahi baini wa bainakum shahida, anatosha Mwenyezi Mungu baina yangu na baina yenu kuwa shahidi. Hakuna njia nyingine. Ikishakuwa mimi naeleza hoja na nyinyi hamzitaki, nifanyeje? Tumwachie Mungu, ndo atakuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Maana makafiri wanamuona Mtume salama hakutumwa na Mwenyezi Mungu, kajituma mwenyewe, na hoja zote anazowapa hawataki, na wengine hata kwa miujiza hawaamini. Wana masharti makubwa makubwa ya kumkomoa. Kwenye suratu Isra kule yako mambo wameyasema makafiri, waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, wakasema sisi hatutoamini kwa sababu yako wewe kusema sema ati mtume kakuteremshia Mwenyezi Mungu Qur'ani, anakuja Jibrili. Haya hatutaki sisi, tutumbulie chemchemu ya maji hapa tuione katikati ya jangwa. Fanya hivi kwa kidole, krrrr, patoboke kisima, atoke maji, hapo tutakukubali. Na Mungu kwenye aya nyingine anasema faqad sa'alu Musa akbara min dhalika, mbona wamemuomba Musa kubwa kuliko hilo? Kwani Musa si alipiga fimbo kwenye jiwe na jiwe likatumbuka katoka maji? Tena chemchem zikaja 12, ithna ashara ainan kad alima kullu unasin mashrabahum. Na juu ya hivyo wakafika mara akasema Musa, sikiliza, haya miujiza unaofanya hii haitoshi bwana, tupeleke tukamuone mwenyewe bwana mkubwa. Anakutuma tuma wewe tu, kwani anaogopa yeye kuonana na sisi? Ngoja tukaonane naye. Arina Allah jaharatan, tuoneshe Mungu ana kwa ana. Ndio binadamu alivyo. Ukimwambia mimi nina pesa mfukoni, nipe 10,000 basi, utampa. Akaambia nioneshe pochi yako, utamuonesha. Toa zote, utatoa. Zihesabu, utazihesabu. Nipe 100 hizi, chukua, twende benki ukanionyeshe na akaunti yako. Kwani binadamu anaridhika? Akishakuwa kaamua ubishi, lolote utakalolifanya atashindana tu. Kwa hivyo inatosha kuwa Mwenyezi Mungu shahidi baina yangu na baina yenu. Mnataka mtaamini, hamtaki basi. Miujiza haitufikishi popote kwa mtu ambaye haamini. Tumefahamiana? Mtu asiyeamini hata ukifanya nini bure, mwachie Mwenyezi Mungu. Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum shahidan, sema anatosha Mwenyezi Mungu baina yangu na baina yenu awe shahidi. Yeye anajua kuwa kanituma na nyie hamtaki, atajua mwenyewe cha kufanya. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, anajua kilichomo ndani ya mbingu na ardhi, vyote anavijua Mwenyezi Mungu, kila kitu anakijua. Kwa hivyo na nyie mnayoyafanya yote anajua. Sishindani sana mie kwa sababu yeye ana habari ya kila kitu. Walladhina amanu bil batili, na wale walioamini mambo ya batili, wakafaru billahi, wakamkanusha Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Huo ndio msimamo. Madhali mmeamini mambo ya batili, mambo ya ubabaishaji, mmemkufuru Mwenyezi Mungu na mkaamini mambo ya batili, basi nyinyi ni katika watu waliokula hasara. Wameamini batili. Batili ni ubishi, ubishi nao ni batili. Jambo la ovyo, kukomoa nao ni batili. Wameamini mambo ya batili, mambo ya ovyo, mambo yasiyo sahihi, na wakamkufuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yeye anachotaka imani. Na watu wengi hawajui kwamba imani inajenga kuliko kushuhudia. Imani inajenga kuliko kushuhudia. Ngoja nikwambie, ikiwa unaondoka nyumbani kwako, umeacha chakula, umeacha kitoweo, umeacha kila kitu, unakwenda, ukirudi mchana unakula, si umemwamini mkeo aliyepika? Je, kama umemfungia jikoni kamera, CT kamera, halafu wewe kwenye laptop yako unamtizama hata uko ofisini, ile nyama naikata sawa sawa, au nyingine ikapeleka kwa mamake, hantilili mbwata, lakini humu ndani itakuwa umejenga nini? Wasiwasi. Na yeye yule akijua kuwa unamwangalia atakuwa na raha. Lakini wewe umemwachia mke wangu pika, ukirudi hichi chakula unakula tu. Mnaishi vizuri katika imani kwa sababu mmeaminiana, hakuna anayejitia yeye wasiwasi wala alikuwa na waka na mwenziwe. Lakini mkianza kupimiana katika kila jambo, maisha yenu siku zote yatakuwa kama anavyosema Mwindi, matego matego, mnategeana tu. Umempa 5,000 nenda sokoni, akirudi ambaye anataka risiti ya tungule, nitakwenda kuuliza tungule hizi kweli 500 hizi? Mtaishi kwa raha. Ndio maana Waswahili wasema ndoa ni imani pia, lazima muaminiane. Wewe unasafiri wiki mbili tatu, yeye anajuaje kama unalala peke yako au unalala na malaya huko? Lakini sikakuamini. Na wewe unajuaje kama analala peke yake au ana kichekbobu anakipenyeza? Lakini si umemwamini? Kama hamjaaminiana mtaishi kwa wasiwasi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anachotaka, anataka tumwamini. Isiwe kila kitu tunataka kushuhudia. Yaani Mwenyezi Mungu amekupangia riziki yako ya mwaka mzima. Kwa sababu Mungu, hebu nioneshe hilo faili langu. Ramadhani nitapata vipi na sikukuu nitapata vipi? Balaa. Huna imani. Ukiamini kuwa Mwenyezi Mungu kakupangia vyema, wewe unajitahidi tu, hapo utakuwa sasa uko kwenye imani. Sababu imani ni siri, huwezi kufichua mpaka anapotaka mwenyewe Jalla Jalalu. Ulaika humul khasiruna, walioamini batili wakamkufuru Mungu, hawa wamekula nini? Wamekula hasara. Wayastajilunaka bil adhabi, na wanakuharakisha kwa adhabu. Lete hiyo adhabu, usitucheleweshe, unatutisha tu. Na huu ni ukaidi. Ni kama vile mwalimu, sisi walimu wa madrasa wakati mwingine tunaletea watoto wakorofi. Walimu wa madrasa mara nyingi wanaambiwa wanachapa sana watoto bakora kuliko walimu wa skuli shule. Ina ukweli kiasi fulani, lakini na mazingira ya madrasa mnayajua nyewe. Kwanza huyo mwalimu wa madrasa yenyewe, hizo ada za watoto mbinde kuletwa. Kuna baadhi ya wazazi wanaona kama walimu wa madrasa wana wajibu wa kufundisha Qur'ani bure. Na walimu wa chuoni kwa kutaka hizo ada, tutaleta. Lakini skuli kila mwezi anahakikisha mambo yamekwenda sawa sawa. Kwa sababu skuli akifukuzwa mtoto akabaki nyumbani tu, mbio nini? Ngoja nikakope, hatujalipa ada, samahani bwana, na hivi na hivi. We mfukuze chuoni mtoto, mwambie nenda kwenu mpaka utakapopewa ada. Utasemwa kama vile mwizi. Na ndio maana walimu wa madrasa wanavumilia mengi sana. Na ndio maana mkuta wakati mwingine mchungu, katoka nyumbani, chakula akijawa sawa sawa, mkeo kampa mijineno ya ovyo, kaja hapa tena chuoni zogo, watoto ada hazilipwi, watoto wanapigana makonzi, watundu, mwalimu huyu kajamba, mwalimu huyu kanivuta. Mwisho zinamtoka tu bakora, hebu tulieni msome huko, msinikere mimi. Harara harara harara, anawanyambua nyambu, ana mengi kichwani mwake. Mara mtoto, baba umeme umekwisha, mmesikia? Haya nenda. Mara mwingine kapita, ustaz, unakumbuka nilikukopesha 10,000 siku zile? Sasa niache kidogo nisomeshe. Tayari kesha vurugwa kichwa. Tafurani. Na wanakuharakisha kwa adhabu, kwamba usitutishe, lete hiyo adhabu we. Mungu Mungu, dhambi dhambi, sisi tunafanya tu.
Lete kama kuna adhabu. Jeuri kubwa wanafanya makafiri na maskini. Watoa mawaidha kuanzia manabii na mashehe wote wanaotoa mawaidha lazima wakutishe kwenye upande wa moto, dhambi na adhabu, kwa sababu binadamu akiishi kwa matumaini tu anajisahau. Kila siku ambapo kuna pepo, kuna hiki, kuna hiki, na usio na wasiwasi utaipata we. Umwambie hivyo binadamu atalala, asali, atafaka, pepo ipo tu, nitaipata tu. Lakini ukimtisha ukamwambia na ukweli, bwana sikiliza bwana, kama usali habari ya pepo sahau, utakwenda motoni na adhabu zitaanza kaburini, shauri yako. Na kufa bwana, hakuna taarifa. Umepata habari juzi kijana fulani kaanguka tu pale ghafla akafa, shauri yako. Ha? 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 Anazinduka kidogo. Lazima kutishana. Mawaidha yasiokuwa na kitisho hata kidogo hayafanyi kazi, kwa sababu nafsi ya binadamu ina nyuzi mbili, uzi wa kwanza wa tamaa na uzi wa pili wa uoga, ndio pedeli zake. Sukuma tamaa, sukuma hofu, sukuma tamaa, sukuma hofu, ndo mtakwenda. Kimwachia tamaa tupu, balaa. Ndio maana nchi zinakuwa na magereza, jela, zinakuwa na askari polisi, kwamba usijisahau, utakamatwa, utafungwa. Ile hofu inakutuliza. Alafu kuna tamaa, ukifanya biashara utapata faida, ukisoma utapata cheo. Hii tamaa. Sasa binadamu lazima apewe matumaini na apewe hofu vile vile, ndio anaweza akaishi vizuri katika dunia. Lakini kwa matumaini matupu tu anafika mahala anajisahau, atafanya lolote lile. Na kwa hofu tupu anafika mahala anakata tamaa, anakuwa kama paka mwizi, kila wakati kichwa nyuma, upande huu na upande huu, anaogopa tu, haishi kwa raha katika dunia. Kwa sababu lazima iwepo tamaa na iwepo hofu. Sasa hao wanamfanyia kejeli Mtume, wayastajiluna kabla adhabi, wanakuharakisha na hiyo adhabu. Unatutisha moto, moto, adhabu lete, hatuogopi sisi. Mwenyezi Mungu anasema walaula ajalun musamma, na isingekuwa muda uliopangwa wa kuja hiyo adhabu, lajaahumul adhabu, ingewajia adhabu sasa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu kapanga muda, haleti adhabu bila muda wake kufanyaje? Kufika. Ni kama wewe umetoka nje ukasema simuogope askari yoyote, kaambwa sawa, endelea tu kusema. Lakini ukiona tu gari ya makamu wa rais, rusha jiwe, halafu uendelee kusema siogope askari yoyote, uone kitakachotokea. Tumefahamiana? Kwa hivyo kule kuwa wanatamba wao hakuna tatizo lolote, wasogee kwenye taratibu waone kitakachokuwa. Walaula ajalu musamma, na isingekuwa muda uliopangwa na Mwenyezi Mungu kwamba anaadhibu kwa mipango yake na kwa muda maalum, na mtu atakufa kwa muda maalum aliowekewa, na kiyama kitatokea kwa muda maalum uliowekwa. Isingekuwa Mungu ana mipango hii, angekuwa anacharaza watu ovyo, lakini ana mipango yake. Na kwa hivyo watu wanatamba mle ndani ya dunia kwa sababu Mungu ana time zake za kuadhibu na kuharibu na kutia adabu kwa muda maalum. Ni kama samaki tu anatamba baharini kwa sababu mvuvi ana nyakati zake na mipango yake ya kuvua. Ingekuwa kila mtu akipita baharini anatia kono na kamata samaki anaondoka naye, tusingewaona maisha. Kila wakati wangekuwa wako chini kule. Huko juu kuna makono watu wanaingiza wanatunyakua tu, ungekuwa wanajificha. Lakini yule samaki anajifaragua kwa sababu yule mvuvi ana mida maalum ya kwenda, awe na nyenzo afanye hivi, ndo anapata muda mle wa kujifaragua. Vinginevyo angekuwa yumo ndani tu. Wewe tazameni sisi hapa, hasa kipindi cha nyuma, siku za uchaguzi zile, wanatembea wale vijana wenye mabakora na nini, mkisha kusalilishai vijiwe vya kahawa vinakuwa na sura gani? Kila mmoja chui chui. Na ndo kipindi kile wake zetu wanastarehe, wanapata viwili vitatu vikombe vya kahawa, si kwa sababu kuna nini, kuna kanya kanya huko nje. Lakini kama hakuna, mpaka saa 4 za usiku, saa 5 vijiweni watu wanapiga story.
Sasa Mwenyezi Mungu kaachia haya mambo, haleti zile kanya kanya zile, basi tunajifaragua sisi. Kwa sababu kuna ajalum musamma, muda maalum uliopangwa wa kuadhibu. Kuna kifo mtu atakwenda, kuna adhabu zitakuja kwa time yake. Kwa hivyo tunajisahau, tumevamiana. Basi la jahamul adhabu, isingekuwa mipango iliyowekwa au muda uliopangwa na Mwenyezi Mungu, ingewajia adhabu kila wakiomba. Lete, angekuwa anaileta. Lete, unabonyeza tu kama ATM, kibonyeza kitu kinaanguka. Lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake, na humu ndo tunamodeka sisi, tukajisahau kwa kuwa Mungu anatupa kamba refu, tunakula kwa urefu wa kamba zetu, na ndivyo alivyotaka kuiendesha dunia. Wala yatiyannahum baghtatan, na kweli hakika itawafikia ghafla adhabu, wa hum la yash'urun, na wao hawahisi kama adhabu inakuja. Ndivyo Mungu anavyofanya, anawashtukizia watu, hawawezi kujipanga. Ni kama ambush tu au uchunguzi wa polisi, hakupi taarifa, akitaka kukuchunguza anaingia ghafla. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu naye asema wala atiyannahum baghtatan, itawafikia adhabu ghafla, wa hum la yashurun, na wao hawahisi kama adhabu inakuja. Ndio yale maneno ya Kiswahili, mwizi siku zake ngapi? 40. Maana anaweza kuiba mpaka akazoea, akasema hapa nitaingia msikitini pale, nitachukua viatu, nitatoka kwa pale, nitafika kule. Hata wakishtuka watu wa darasa, mbona kama kaingia mtu kachukua viatu, tayari imeshaondoka. Lakini siku ambayo imepangwa akamatwe, litatokea jambo la ajabu. Kuna jamaa mmoja mjini huko alikuwa mwizi na ana mbio kiama, alipewa jina la Kimbunga kwa sababu ya kwenda mbio. Huyo jamaa akichukua kitu, wewe hujamaliza kuhisi kama kimechukuliwa, yeye keshapinda vichochoro vitatu. Haya, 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 umpate. Iko siku ndo inamanika, ndo siku alioacha kuiba hiyo, alikaribia kufa, sababu alimchomoa mtu maeneo ya Malindi pale, chua, anakata vichochoro huko, linakuja rikwama limepakia maboriti yametokeza mbele, ile aya aya kufika limemgonga, boriti zimeanguka, rikwama kule, mwenye rikwama kule, kujiokota okota, kila kamata boriti inateleza, watu huyo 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 hapo wamemfikia. Mwizi zake ngapi? 40. Kama watu wa bara wanavyosema, kufa kwa nyani miti kuteleza. Yaani nyani anakuja kwenye shamba anakula mahindi, we ukifika anakucheka sasa, kama una mshale tu nani, ukimfukuza yule umpate, kakamata mti huko, kakamata mti huko mkono, katoka kule. Sasa siku za masika anajisahau, shapiga mahindi, ukitokea akikamata tawi chini kateleza, akamata tawi chini kateleza, watu hawa washafika. Kufa kwa nyani miti kuteleza. Sasa kadari ya Mwenyezi Mungu ishakupanga uingie kwenye mikono yake, utaingia tu. Siku zote utajisahau, utajiona mjanja, alafu iko siku utanasa padogo sana. Hii ndo ambayo inaelezeka hapa. Kwa hiyo wala yatianahum, na itawafikia baghtatan ghafla, wa hum la yashurun, na wao hawahisi kabisa kama leo tumenasa. Yastajilunaka bila adhabi, imerudiwa kule, kaanza wayastajilunaka bila adhabi, hapa bila ya wau, yastajilunaka bila adhabi, yanajirudia maneno, anatoa msisitizo, wanakuharakisha kwa adhabu. Wa inna jahannama, na hali ya kuwa jahannam la muitatun bilkafirina, imeshawazingira makafiri hivi sasa. Wana haraka gani wao? Jahannam hivi sasa tayari ishawazingira makafiri, imewazunguka kwa vile vitendo vyao, sio kwamba wamo ndani ya jahannam, imeshawazunguka hivi sasa kwa vitendo vyao. Ikifika time wao ni kuingia tu, hakuna namna. Ni kama mitihani. Kuna mtu anajijua kabla hajaingia kwenye mtihani, anasema baba, mimi nitafeli. Kwani yule mwalimu wa physics akija pale, pamoja na kusema kwa Kiswahili, na kuandika namba nazozijua ndo hizi 1 2 3 4 5 6 7 8 9, lakini naona kama Kichina. Tanki vaa miwani na darubini, sioni kitu mle ndani. Ni formula tu, equilibrium, sio nini, madude, mazagazaga. Hii tayari imeshafeli. Haujafika mtihani, yeye kesha hesabu kafanyaje? Ikija biology ndo kabisa, mara tunafundishwa menstruation, mara tunafundishwa period, si mara tunafundishwa kitu gani, mara kitu gani, mara ovum, mara hivi, mara pancreas, mara dumana gani. Mimi naona mazagazaga tu kama magugu ya porini, mijani ndani ya tumbo. Nshafeli ile biology. Keshajijua mwenyewe kwamba mtihani haujafika, mmeshafeli. Sasa hii jahannam ishawazingira makafiri hivi sasa kutokana na vitendo vyao. Atubu na rehema ya Mwenyezi Mungu tu basi, vitu viwili. Tauba kwamba arudi kwenye ukweli na rehema ya Mungu palipobaki. La muhitatun bil kafirin. Sasa wana haraka gani ya kwamba adhabu ije wakati ushazingirwa? Ni sawa sawa na mtu ambaye ana virus, virusi vya ukimwi na CD4 zake zishashuka, immunity imekwisha, hapo sema jamani natamani kufa. Tamani kufa nini? Wewe subiri tu, ushakufa hapo ulipo. Tumevamiana vizuri hapo, kwa sababu ile kinga mwilini ndo haipo. Kifo tu, atakufa kwa mafua tu, akiumwa mafua tu hayeshi, yatammaliza. Kwa makafiri wana haraka gani ya adhabu wakati tayari kwa vitendo vyao washazingirwa na jahannam, hawana lolote. Yauma yaghshahumul adhabu, siku itakapowagubika adhabu, min fawqihim, kutoka juu yao, wa min tahti arjulihim, na kutoka chini ya miguu yao. Hiyo itakuwa sasa siku ya kugubikwa. Kugubika tumesema ni kufunika kitu chote. Hili neno la ndani kidogo la Kiswahili, ghashia yaghsha, kugubika. Kama unaposema mgonjwa wa homa alijifunika shuka gubi gubi gubi, maana kutoka kichwani mpaka miguuni, mwili wote, yani kufunikwa, lakini kwa mwili mzima ndio kugubikwa. Na pia ina maana nyingine nyingi, hata mambo ya kiganga wasema huyu mwanamke kamgubika mumewe. Mnajua hiyo mwanamume kugubikwa na mkewe, si unaifahamu mzee? Wewe kidogo ulipita pita kule Mwera, eh? Wanachukua chungu na kijiti kigumu kidogo, kinachomwa kama kile cha njukuti chenye kwenye ncha, kile cha mshikaki kile kinachomwa chini, nazama ile ncha, alafu kinawekwa chungu juu, alafu ule ujiti unafungwa kitu uzi mweusi, alafu mle ndani inatiwa mambo fulani, sitaki kuyasema. Sasa yule mwanamke anaambiwa sema hivi, alafu vuta kidogo kidogo, sema hivi, alafu vuta kidogo kidogo. Anasema anavuta, mwisho cherewa ujiti ukianguka, kile chungu kinafanyaje? Kinafudikiza. Anasema tayari wewe bwana utakachomwambia wewe tena, wewe msubiri kitandani tu umueleze mahitaji. Mkojo wa kitanda, bwana si unajua kama skrini ishapata ufa, kesho nanunua nyingine. Siku ya pili, wewe bwana si unajua nyumba ya mama kule shamba inavuja, nitapeleka bati 10. Basi shagubikwa. Usikii. Ndio hiyo kubikwa. Takaje mtu mganga akugubue, akutoe hapo. Sasa kuna kazi nyingine ya kugubua inakwenda kinyume na ile ya kubika. Msije mkayafanya, natoa tahadhari. Na simalizi nikafundisha yote, mengine naacha kwenye vitabu. Uganga si kitu kizuri. Kina hatari. Yauma yaghshahumul adhabu, siku itakapowagubika adhabu, min fawqihim, kwa juu yao, min tahti arjulihim, na kwa chini ya miguu yao, kutoka juu yao na kutoka chini ya miguu yao, adhabu juu na chini imewagubika. Maana moto hasa wa jahannam unawaka kote kote, si kwamba utagemea utoke chini tu pande juu, na unatoka juu kuja chini. Kwa hivyo manake utakuwa na adhabu kwa kila upande. Tafrani ndio tunaisema ile jahannam itakuwa na joto, na ukiona kiu maji yatakuwa yanapwaga, Na yale maji hayachemki kwa moto, yanachemka yenyewe kama acid, joto limo ndani ya yale maji. Basi hata ukianywa humo ndani yanachemka tena humo ndani, kama vile leo umekunywa chai inapwaga, halafu na ndani ikachemke. Ndio kule akasema wasuqu ma'an hamiman faqatta'a amaahum, watanyweshwa maji ya moto yatakwenda kukatakata matumbo yao humo tumboni, hayapowi, yanachemka ndani ya tumbo. Kwenye adhabu tena kuna mengi, min fawqihim wa min tahti arjulihim, kutoka juu yao na kutoka chini ya miguu yao. Wayaqulu, na atasema bila shaka Mwenyezi Mungu kwa mtiririko wa hii aya, dhuqu ma kuntum ta'malun, onjeni mlokuwa mkiyafanya. Yale mlioyafanya ndio yamesababisha matokeo haya, sasa yaonjeni. Na hilo nalo la kuambiwa hivyo linauma zaidi. Na wako wanaosema wayaqulu, na atasema malaika wa motoni, yule anayesimamia motoni, dhuqu ma kuntum ta'maluna, onjeni mlokuwa mkifanya. Lakini wengine wanasema atasema mwenyewe Mwenyezi Mungu, onjeni mlokuwa mkifanya. Kwa vyovyote itakavyokuwa, hata akiyasema huyo malaika wa motoni, sikasema kwa amri ya Mungu, bado hakuna tofauti yoyote ya kimaana hapo. Onjeni manake pateni fresh, pateni hisia ya yale mlokuwa mkiyafanya, iwaumize hasa ndani ya nafsi zenu, ndani ya miili yenu, kama mlivyokuwa mna enjoy, mnafurahi duniani kuyafanya mabaya ya kumaasi Mwenyezi Mungu na kuudhi viumbe vyake. Sasa malipo ni haya. Ndio maana akasema yale yale mliokuwa mkiyafanya, ma kuntum taamaluna, manake vitendo hivi vimewarejea. Kule duniani mlikuwa mnamkera Mwenyezi Mungu, mnawakera malaika, mnakera viumbe wema, sasa mkereke na nyinyi. Ndio maana wanazuoni wanasema aljazau min jinsi al-amali, malipo yatakwenda kwa mujibu wa kitendo alichokifanya mtu. Kama mtu kwa alikuwa anajifanya yeye basha, anawapumulia visogoni wanaume wenzake, naye kule atakwenda kufanywa msenge. Wako wamesema hivyo baadhi ya wanazuoni, kwa ile bima kuntum taamaluna, kwa yale mlokuwa mkiyafanya nanyi mtafanyiwa hayo hayo. Umeifahamu tawili yao? Nyinyi si mlikuwa mkifanya haya, sasa mtafanyiwa hayo. Lakini huko kwa sababu yatageuka adhabu, si starehe. Shafti itakuwa ya chuma au ya shaba, halafu inawaka moto, itapeleka haya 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 haya, na wewe unaungua. Wewe si ulikuwa unaona raha kuenjoy wenzio, sasa na wewe uone raha kuenjoyliwa na wengine. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda mno mpaka wameyasema hayo. Nimeona niyagusie tu leo kidogo. Kama ulikuwa unaenjoy kuchukua wake za watu, bima kuntum taamaluna, na wewe utaumbiwa taswira za wanawake unaowapenda, halafu wanachukuliwa na mtu, na wewe unaona hivi vijamaa anapumua anapanda mnazi, na wewe inakuuma, mke wangu we, acha mke wangu we. We si duniani ulikuwa unaenjoy kuwafanyia wake za wenzio, na wewe ulipate bima kuntum taamaluna, uumie ndani ya nafsi yako. Kama ulikuwa kazi yako kuiba, basi utatengenezewa mazingira kuwa na vitu vizuri vyangu vyangu vyangu, hapo anakuja mtu anaviiba, mkamateni mwizi ananiibia. Hakuna mtu anakusaidia watoto na kusomea hilo. Tafrani bima kuntum taamalun. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda mpaka kufafanua namna hii ili mtu afahamu kuwa adhabu itakuwa kwa mujibu walivyofanya duniani. Aljazau min jinsil amal. Hebu tuseme sote, aljazau min jinsil amal, aljazau min jinsil amal, aljazau min jinsil amal. Malipo yatakuwa sawa na kile kitendo. Ndio ile bima, kwa vile ambavyo kuntum mlikuwa taamaluna mnafanya. Baada ya haya ambayo yanaonekana yalikuwa ni majibu dhahiri dhidi ya makafiri na watu wanaomkejeli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anageuza kibao upande wa pili, anasema ya ibadi alladhina amanu, Enyi waja wangu ambao mmeamini. Sasa anatuambia sisi, sio wale waliokufuru. Sasa tunaambiwa waumini, na ndivyo Qur'ani aghlabu ilivyo, haizungumzii upande mmoja halafu ikaacha kuzungumzia upande wa pili. Kule kulikuwa kidogo kunatufanya tutafakari na tuone ugumu wa jambo lenyewe. Sasa tunapoa kidogo kwa kuona wepesi wa jambo la upande wa pili. Ya ibadia, enyi waja wangu, alladhina amanu, ambao mmeamini, inna ardhi wasi'atun, hakika dunia yangu ni pana, fa iyaya fa'buduni, basi mimi tu niabuduni. Ardhi yangu pana, dunia yangu ni pana. Ukiona huku unabanwa, nenda usikobanwa, using'ang'anie upande mmoja tu. Na aya hii ndo inawajenga Waislamu juu ya imani ya kuhajiri, hijra, kwamba Muislamu bado anayo nafasi ya kuhama katika eneo ambalo akiona kuwa hapati fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Tumeelewana? Akiona anakandamizwa kiibada, anaweza kutafuta sehemu ambayo hakandamizwi kiibada. Ndo akasema inna ardhi wasi'atun, hakika dunia yangu ni pana, fa iyaya, basi peke yangu, faabuduni, niabuduni. Msikubali kuabudu kingine kwa sababu ya mashindikizo. Mkiona hakuna fursa kumwabudu Allah, tafuteni mahala mwende mkamwabudu Allah. Tumefahamiana vizuri hapo? Na pia inataka kutoa kwa upande mwingine kwamba watu wasikandamizwe katika kumwabudu nani? Kumwabudu Allah. Hata kama mnatofautiana kwa rai, waacheni wenzenu waabudu kwa rai wanaoamini wao. Tatizo liko wapi? Kwa sababu anaabudiwa Allah na ndo anayekubali ibada au kukataa nini? Ibada. Sasa wewe unatumia maguvu kwa sababu gani? Ndo katika aya tulizowaambia watu kipindi kile, wanazuia watu wa Ansari Sunna na wengine wasifanye ibada ya sala ya Idi kwa sababu wao hawakubaliani na mtazamo wa muandamo kama ule. Sawa, mnaweza kukataa, lakini si kuwazuia wasiabudu. Tulikuwa na wakati mgumu hapa, ilikuwa hata misikitini mnasali Idi misikitini, sio kwenye viwanja. Ilikuwa askari wanakuja na marungu kupigani misikitini, ilikuwa too much. Tukenda ya misikitini ikapata nafuu, sema kama ni msikitini mwao tu wacheni, lakini wasiweke mabomba kwa takbira, watababaisha watu. Yani mtu anababaika kwa takbira, lakini pakiwa pana harusi amempata mweupe mweupe kama, hawababaiki watu. Takbira ndio zitakazobabaisha. Sababaisha kwa sababu wengine watafikiri Idi, si mshawaambia wasubiri mwezi wao? Tena wanababaika vipi? Kwani yule akisikia amempata mweupe mweupe kama manga naye haja alikuwa harusi anakwenda? Si yake ati. Tukafika mahala likesha hilo, tukaja la viwanjani, tumekwenda nalo limekaa vizuri, lakini kuna wakati baadhi ya wanasiasa wakataka kulitumia sasa kama ndo mtazamo wa chama chao. Miaka yote hakuwa anatetea msimamo huo, lakini alipoona watu fulani kundi lishaanza kwenda, akasema na mimi msimamo wangu siku nyingi huu nilikuwa nimejificha tu. Tena likaanza kuleta mishkeli. Sasa kuna watu duniani na hasa baadhi ya wanasiasa wanasubiri jambo lishakaa vizuri ndo analichupia. Imekuwa kama wale washabiki zamani, anakuja kukuuliza unatoka mpirani, timu gani imeshinda? Yanga. Yanga oye. Ukaambia alikuwa anakudanganya ameshinda Simba. Ala, Simba oye. Sasa we ni timu gani? Kumbe unasubiri taarifa, aliyeshinda ndo unayemshangilia, ukajifanya ndo klabu yako. Sivyo? Watu wenye misimamo yao wanakuwa na misimamo thabiti kielimu mapema, hata kama ile misimamo haikubaliki kwa wakati ule, lakini wao wanasema mimi naona hili ni sawa sawa. Huyo ndo mtu mkweli. Lakini mjanja mjanja anasubiri mafanikio alafu anakuja juu yake. Hata kwenye vikao vya harusi vile vya mwanzo vile unakuja tu kidogo, imeletwa posa, sijui mahari, sijui nini. Sije nikaenda kule nikasababisha balaa. Lakini akishasikia mahari yashaletwa milioni 3, sasa tunapanga kupika biriani, anakuja mbele mapema, kikao kijaanza kishafika. Unajua samahani sana, vikao vya mwanzo sikushiriki, nilikuwa niko busy kidogo. Twendeni, milioni 3 hizi tunatumia vipi?
Zishapatikana milioni 3, ndo sasa anakuja kujadili matumizi. Lakini mwanzo mlikuwa mkiyapanga hayumo. Tumevamiana vizuri hapo. Hata haya mambo yetu ya darsa kama hii hapa, wanakumbuka hawa, tulianza hii kidogo kidogo. Hata wewe unakumbuka katika watu wa mwanzo, wewe bwana vile vile unakumbuka katika watu wa mwanzo ilianza darsa hii vipi Usama? Watu watano nafikiri siku ya mwanzo mimi nakumbuka mahesabu watu watano hapa. Sasa hivi tizame inapokwenda. Zote ndo zinavyoanza. Kama huna subira utaliacha jambo njiani, lakini linakwenda linakuwa, linakwenda linakuwa. Sasa kuna watu likisha kufika kwenye kilele tena ndo wanataka kuja kuvamia. Msikiti wa Mchangani pale tulianzisha darsa miaka mitatu sijui minne iliyopita, watu walikuwa wanasema huyu Msabah anaanzisha darsa hapa Mchangani, huku kwanza wapinzani watupu, yeye kenda kajiunga na CCM, atakuja nani kumsikiliza? Maneno ya kijinga tu. Kwani darsa inahusiana na chama cha siasa? Haihusiani. Wakasema, mimi nikaambia hapo tutakwenda. Sasa hivi msikiti top ule, mpaka wanakuja watu wengine tena, anakuja Sheikh Msabah tusame kidogo, tunataka kuzungumza na watu. Hao walikuwa wakisema hivyo, sasa anaitaka darsa kwa sababu na watu wameshajaa. Ndio binadamu walivyo, they want to jump to the conclusions, wanataka warukie hitimisho, lakini huku chini hawataki kushiriki. Wako binadamu namna hiyo. Tumefahamiana na Qur'ani na kufundisha tabia za watu mbalimbali, uweke vizuri kichwa chako sawa sawa. Haya bwana, ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'buduni kullu nafsin dha'iqatul maut. Sehemu ya aya hii maarufu sana na iko zaidi ya mara moja katika Qur'an, si hapa peke yake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Thumma ilaina turjaun, kisha kwetu mnarejeshwa kila siku, na nyinyi mnaona hamzingatii. Kullu nafsin dha'iqatul maut, neno la zamani, kila kinachopumua kitaonja kifo. Ile nafsi wamechukua nafasi, kila kinachovuta pumzi kitaonja nini? Kitaonja kifo. Ukichukua hivyo itakuwa na maana pana zaidi. Sababu binadamu anavuta pumzi, mdudu anavuta pumzi, mnyama anavuta pumzi, ndege anavuta pumzi, samaki anavuta pumzi, lakini hata miti kisayansi inavuta nini? Pumzi. So inavuta carbon dioxide na inatoa nini? Oxygen. Kwa mujibu wa science, hewa tunaoitoa sisi ishachafuka, inavutwa na miti, inasafishwa, inachujwa, halafu inatolewa tena safi, tunapokezana. Kwa hivyo ikiwa hivyo, na miti nayo itaonja kifo, ikiwa kama nafsi, kwa maana kinachopumua. Ama ikiwa nafsi kwa maana ni roho tu za binadamu na majini na wanyama, basi na malaika watakufa wote, na lazima. Na katumia neno dhaika kuonja, kwamba kumbe mauti yana testi, ipo ladha chungu tamu, tutaijua kila mmoja akifika kwa wakati wake. Mtume akasema innal mauta la sakarat, hakika kufa pia ni malevya. Unaweza ukapoteza mpaka fahamu ukasema maneno sio. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Thumma ilaina, kisha kwetu turjauna, mnarejeshwa kila siku. Na nyie mnaona mambo hayo hamzingatii. Hakusema saturjauna, mtarejeshwa. Turjauna, mnarejeshwa. Ndio maana mtu akifa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na neno kurejeshwa linaonyesha kwamba tulikotoka ndio huko. Maana kurudi maana yake nini? Si kwamba ulitoka. Kwa hivyo sisi tulitoka kwa Mungu na tunarudi kwa nani? Kwa Mungu. Si roho kaziumba yeye, halafu zinarudi kwake. Kwa hivyo kwake mnarejeshwa kila siku, na nyinyi hamzingatii vifo vya wengine. Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale walioamini na wakatenda vitendo vyema vyenye maslahi kwao na kwa wenzao, ndio salihati. Vitendo vyema ni vile ambavyo vina maslahi kwao na kwa wenzao, kwa mujibu anavyoridhia Mwenyezi Mungu. Maana maslahi ya kidini ni yale ambayo imepata ridhaa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, kuna jambo zamani likifanyika hapa, watu wanakwenda kuwinda Jozani na maeneo mengine kwenye usasi, na walikuwa wanawinda nguruwe pori. Kuna nguruwe zamani walikuwa kwa maporini, siku hizo wamepungua sana.
Kama vile hawapo. Sasa tulikuwa tunajiuliza, mmoja marehemu babangu akiwa askari polisi, walikuwa wanachukuana siku zao za mapumziko Jumapili au wako kwenye likizo, wanakwenda kuwinda, wanawinda paa, wanawinda na nguruwe. Sasa tunajiuliza, huyu nguruwe akishakuwindwa wanamfanya nini? Wanamlisha mbwa. Wale mbwa wao wanawapa nguruwe kula, na mbwa akila nguruwe hasa wa porini anazidi kuwa mkali na anazidi kuwa mwindaji mzuri, kwa sababu akisikia ile harufu tu anafukuza, kwa sababu anajua hichi kitoweo changu si cha bwana wangu. Kwa hivyo kuna maslahi kumlisha mbwa nguruwe? Hakuna. Ehe, nakuulizeni, huli wewe ati au utasema kwamba nguruwe ni haramu? Kwani nguruwe haramu kaambiwa kwa mbwa? Hurrimat alaikumul maitatu wadamu walahmul khinziri. Alaikum, ile kum inakwenda kwa nani? Au hurrima, hakusema alaikum, akasema hurrimatil maitatu wadamu walahmul khinziri bila alaikum. Tungesema na mbwa naye asile nguruwe, lakini sema alaikum, haramu kwenu nyie, sio kwa mbwa. Imeeleweka? Kwa hivyo mbwa kumpa nyama nguruwe si kosa. Tumeelewana vizuri hapo? Tena unazidi kumfanya anakuwa mkali. Lakini baadhi ya mashehe kwa sababu hawakwenda ndani mno katika kuitafsiri Qur'an, ile kum hawakuona pale kama ina maana maalum. Haya, kwa hivyo amilu salihati, wakafanya vitendo vyenye maslahi, hata hivyo vya kumlisha mbwa nguruwe vina maslahi, ndio unamchonga ukali. Na wale nguruwe walikuwa wanaharibu mashamba ya watu. Nguruwe kwa mihogo ana balaa, mahindi ana balaa, nguruwe anafukua. Ng'ombe ndo afukui, lakini nguruwe anafukua, anafujo kama panya wakati mwingine. Kwa hivyo kummaliza yule kuna maslahi kwa mbwa, kuna maslahi kwa mkulima. Amilu salihati, na vyote vyema tumetolea mfano huu tu, vyema vya ibada, vyema vya kusaidiana, vyote ni vyema. Linabluwakum lanubawiannahum min aljannati ghurafa, wale walioamini na kutenda vitendo vyema vyenye maslahi kwao na wenzao kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, lanubawiannahum, kwa hakika kweli tutawaandalia min aljannati, katika pepo, ghurafan, maghorofa. Kwa hivyo usisikitike sana kama unaishi kwenye kibanda hapa, pambana tu, ghorofa yako iko peponi. Uwe katika amanu wa amilu. Hapa duniani kuna watu mpaka wanakufa hawajawahi kukaa kwenye nyumba ya ghorofa, hata kulala gesti ya ghorofa hawajawahi wengine, mpaka wanakufa vibanda vya mgongo tu. Na wengine nyumba zao kama za wagogo, kama hujainama upiti. Lakini akiwa amanu wa amilu salihati, ghurafa, maghorofa, na kuonesha kwamba kumbe binadamu kukaa nyumba ya juu kuna raha zaidi, upepo, kuona mbali, ipo raha kidogo kukaa ghorofani. Na ndio maana wanaokaa maghorofani wanatujojea, watufanyia kejeli wakati mwingine. Na hizi nyumba ambazo vyoo vyake havijaezekwa tena ndio balaa. Jirani akijenga ghorofa mnamroga asilimalize, kwa sababu akilimaliza na wewe choo chako hujaezeka, akipiga hivi chabo unakuu yeye anakuona, unakoo yeye anakuona, unapiga pongezi anakuona. Kwa hivyo ghorofa, majumba ya ghorofa ni anasa kubwa, tutawajengea kweli hakika katika pepo majumba hayo. Na hii inaonyesha wazi kuwa pepo bado haijajengwa. Kasema lanubawi annahum, tutawaweka au tutawajengea, na zaidi tutawajengea kuliko tutawaweka, kwa sababu ya ile walladhina tabawwa'u dara, Na wale walouandaa mji, waloujenga mji ili mtume aje katika pepo kwenye magorofa. Magorofa hayo tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake mito ya aina mbalimbali, khalidina fiha, watadumu humo milele. Kwa hivyo magorofa yale chini kunapita mito. Tutafute taswira angalau ingie kwenye kichwa, mito itapita vipi chini ya majumba, angalau mtu apate picha tu. Uhakika wake tutakwenda kuuona huko, kwa sababu Mtume sallam akasema fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara biqalbi bashari. Huko peponi kuna mambo jicho halijayaona wala sikio halijasikia wala hajapita kwenye mawazo ya mtu. Kwa hivyo ni vitu vingine hata hatuvijui hakika yake mpaka tuingie. Tumeelewana? Kwa hivyo tuchukue mfano wa hizi nguzo tu zilizopo hapa. Nyumba ianzie hapa. Kwa hivyo kule ukiingia unapanda ngazi, hapo ndo inapoanza nyumba. Huku chini nguzo tu na mito inapita. Kama wale wanaojua majumba ya Mjerumani pale Kikwajuni, yamesimama kwenye nini? Kwenye nguzo, yanaanzia juu. Kule chini siku hizi bado gereji zipo au zishaondolewa? Kuna magereji, kuna parking kule. Sasa hivi wameanzisha na maduka maduka nafikiri pale. Kama wamepiga patisha sio wamefanya nini, pana viduka duka, pana vitu, nyumba ya chini ya nyumba. Balaa lake ni kwamba ukisikia kitu kimedata huko, akatatata, unakimbilia mlangoni. Sasa nyumba za peponi zitakuwa zimetegemea miguu, zimenyanyuka, ili chini ifanye nini? Min tahtiha al-anhar. Umenifahamu? Unashuka kwenye ngazi yako, unachota maji, na hiyo mito tena iko ya maziwa, iko ya asali, ya tangawizi, maji safi, iko ya pombe isiyoleta vurugu za nishai na kulegeza midomo na kuyumbisha miguu. Raha tu, unacheka tu kila wakati. Furaha tu basi, hamna vurugu. Tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake hayo magorofa mito ya maji. Khalidina fiha, watadumu humo. Hilo ndio kubwa kuliko yote, hakuna kufa. Manake raha zote za dunia kasoro zake kubwa mbili, kuumwa na kufa. Wewe unaweza kuwa tajiri mkubwa, lakini una magonjwa 37. Unatembea na mkoba wa dawa kile baada ya nusu saa kidonge, mara ujidunge mwenyewe sindano kama mteja, insulin kupunguza sukari. Una raha gani? Huna raha yoyote. Kule hakuna kuumwa. Hilo la kwanza. Kila wakati mwili uko fiti tu. Mechi uko tayari, mechi yoyote uko, mechi yoyote uko tayari wakati wowote. Alafu hakuna kufa. Yanafuata hakuna kuzeeka. Habari za mvi, mapengo kama ya ngumi haya hamna. Kila kitu kiko sawa sawa tu. Na ukiona shavu limenenepa sana, unaambia Mungu, usiunaona hapa, punguza kidogo, panashuka. Kama limetoa fupa, Rabbi hebu lijaze nyama tu, hii linajaa nyama. Bana, hichi kitambi kishakuwa kikubwa, basi bana pumzi, kinarudi chenyewe. Mwanamke anatazama kiuno chake, mbona bapa, hebu nijazie kidogo. Upepo kama matairi ya gari. Shh, chuma hicho. Raha yake mwenyewe. Utafikiri umejiumba mwenyewe, unajipanga. Na unaweza ukasema wiki hii nataka niwe mfupi, wiki ijayo niwe mrefu. Wiki ya kwanza unawatazama watu, vipi mzee Sheikh Msabah ulikuwa ukimpa mawaidha, asalamu alaykum. Wiki ya pili nataka niwe mrefu, ukifika unaambia, wewe Sheikh Msabah hujambo wewe, habari za siku, unaona kazi hiyo? Yaani mwili wako, maisha yako unayamulia mwenyewe. Lahum fiha ma yashauna waladaina mazid, watapata humo chochote wanachokitaka, na bado kwetu iko nyongeza tutawapa, wala hatuijui nyongeza hiyo aliyoweka Mwenyezi Mungu ya aina gani. Haya tunayosema ndo ma yashauna, hiyo mazidi.
Mazidu rubai, mazidu thulathi, mazidu khumasi, ziko wapi? Anazijua mwenyewe. Waladaina mazidi. Na bado kwetu iko nyongeza isiyo kwa hiyo. Basi kama una tatizo la zakari ndogo, subiri kuingia peponi, utaitengeneza, itakuwa kama mtaimbo wa kufulia nazi. Waladaina mazidi. Na ukitaka kichwa kiwe rungu ya beni kitakuwa. Waladaina mazidi. Fanya bidii ya kwenda peponi tu, kila kitu kitakaa sawa. Khalidina fiha, watadumu humo milele. Neema ajrul amilina, ubora ulioje wa ujira wa wanaotenda mambo anayotambua Mwenyezi Mungu. Neema, ubora ulioje ajru wa ujira la amilina, wanaotenda mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tukaze kamba katika kufanya anayoyataka Mwenyezi Mungu, ili pepo tujifarague tukiingia peponi. Pepo iwe mali yetu, tunajifaragua tunavyotaka. Ingawa kimsingi ni mali ya Mwenyezi Mungu, atatupa sisi fursa kubwa sana. Itakuwa kama waumbaji, tunatengeneza mambo kama tunavyotaka. Ya Rabbi, uliniumba nilikuwa na masikio makubwa mpaka nataniwa naitwa propela, yapungue yawe madogo kama ya sungura. Kati na kati yanashuka. Nilikuwa na vidogo, sasa nataka yawe kama mafeni, nijipepee mwenyewe. Hayo unajichagulia, si dunia. Dunia ulivyoumbwa ndo hivyo hivyo, ukijaribu kubadilisha unajidhuru. Akhera pepo itakuwa na uhuru mkubwa sana, na itakuwa na matamu na mazuri mengi, itutoshe kuwa na hamu ya kuitafuta. Hatari. Anawaeleza watu hao watendaji wa mambo yanomridhisha Mwenyezi Mungu ni nani? Alladhina, atfu bayani, hakuweka walladhina kuwa ni wengine, ni hawa hawa alladhina, wale ambao sabaru, wamefanya subira huku duniani, wa ala rabbihim, na kwa Mola wao yatawakkaluna, wanategemea. Wana subira na tawakkul. Vitu vingapi hivyo? Viwili, asabru wa tawakkulu, ndo misingi ya matendo mema yote katika dini ya Kiislamu. Uwe na subira na umtegemee nani? Allah. Na humu ndio kufanikiwa na kufeli kwa watu katika mawili haya, subira na tawakkul. Tukiamua kuieleza subira hapa, kazi itakuwa nyingine. Sasa hivi ni saa 2:15, au sio? Si imetosha? Tunasali saa ngapi? Basi imetosha kwa leo. Tuje tushike hapa hapa tuieleze subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika darasa ijayo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.